Ingine tena unakutana ndani ya Sokatrend na mbele ya kamera si mwingine ni Makame Yanga. Makame Akilimali Makame. Mambo vipi bro?
Poa, inakuwaje?
Poa, kama kawaida.
Sana ni fresh mzuka.
Wanakwambia Yanga mambo shwari sasa hivi.
Kama kawaida sasa hivi tuko sawa sawa yani. Yeah, tuko fresh. Mambo yako bulbul, mambo yako moto sana. Beauty beauty. Yes.
Mnaongoza ligi pointi 59 sasa hivi.
Tunaongoza ligi. Tuko juu sana sana. Ni sidhani kama kuna timu inaweza katukuta. Of course ni 56. Tuko juu pale. Hakuna mtu wa kutusogelea. Tunafurahi sisi kuona maendeleo ya timu yetu ni mazuri na mwenendo wa timu yetu ni mzuri. Viongozi wanapambana kuhakikisha kwamba timu haitoki kwenye mstari. Tunakuwa ndani ya malengo ambayo yamepangwa kwa msimu mzima au kwa mwaka mzima. Yeah.
Kuongoza ligi kwa Yanga, kuna baadhi ya wachezaji wengine ambao kwenye mechi mbili za mwisho hawakupata nafasi ya kucheza. Mtu kama Bernard Morrison ni mtu ambaye pia alikuwa anazungumziwa sana. Wanakuambia Yanga unaweza kukosa wachezaji wanne lakini matokeo wakayapata. Ubora wa Yanga ni upi sana sasa hivi?
Ubora wa Yanga una vitu vingi. Cha kwanza ni namna uongozi ulivyotulia, au timu inavyoendeshwa, lakini cha pili ubora wa wachezaji na viwango vikubwa vya wachezaji wetu. Lakini kitu cha tatu, coach, benchi la ufundi. Ni kwamba timu ina mifumo ya kila mchezaji ameingia kwenye mfumo wa mwalimu. Kwa hiyo hata kama akikosekana mchezaji mwingine, ataingia mchezaji mwingine ambaye atakuwa naye yupo ndani ya mfumo wa mwalimu. Kwa hiyo ndio maana unakuta timu hata asipokuwepo Bangala unakuta timu inacheza, asipokuwepo Mayele timu inashinda, asipokuwepo Morrison timu inashinda. Kwa hiyo ule ni mfumo wa kocha. Kila mchezaji ana umuhimu aliye Yanga, na kila mchezaji yupo kwenye mfumo wa kocha, na kila mchezaji ameingia kwenye mfumo wa kocha. Yeah.
Combination ya Fiston Mayele pamoja na Kennedy Musonda wengi wanaizungumzia kama bado haijaleta matunda mpaka sasa hivi na hawaoni dalili ya matunda. Unazungumziaje taarifa hizi kwamba Kennedy Musonda na Mayele bado hakuna maelewano?
Mimi ninachokiona na ninachokifahamu ni kwamba Yanga kwa misimu hii kadhaa hapa nyuma Yanga huwa tunatumia mfumo wa 4-3-1. Lakini combination hii ya juzi ya Musonda na Fiston Kalala Mayele ni mfumo ambao tumetoka kwenye umbo la 4-3-1 tumekwenda kwenye umbo la 4-4-2 ambalo kwa mara ya mwisho Yanga kucheza kwenye mfumo huo kwa mafanikio ilikuwa ni ile timu ya ambayo tulikuwa tunacheza ile timu ya 2016, 2015, 16, 16, 17, 17, 18 tulikuwa tunatumia 4-4-2. Tulikuwa tunatumia washambuliaji wawili, Donald Ngoma pamoja na sikumbuki kama Obrey Chirwa, Donald Ngoma na Obrey Chirwa nafikiri walikuwa mbele washambuliaji wawili. Tulivyotoka kwenye hiyo falsafa hatujarudi tena kwenye umbo la 4-4-2. Huwa tunatumia 4-3-1 ambaye tunasimamisha mbele mtu mmoja, chini yake kuna viungo watatu, nyuma mabeki wanne. Kwa hiyo mwalimu anaongeza mbinu ya mfumo. Sawa? Anapoongeza mbinu ya mfumo pia anamuingiza kwenye mfumo mchezaji hatari Afrika, Kennedy Musonda, mchezaji ambaye alikuwa anawaniwa kwenye vilabu vikubwa ikiwemo CSKA Moscow ilikuwa inamtaka Kennedy Musonda, Spartak Moscow ilikuwa inamtaka Musonda. Ukiangalia timu kama Olympique Lyon na yeye ilikuwa inamtaka mchezaji huyu aende akacheze ligi 1, lakini Yanga tumechanga vizuri karata zetu, tumekuwa na ushawishi mzuri, tumeweza kumnasa kabla hajaenda Olympique Lyon. Yanga tumemnasa kabla hajaenda CSKA Moscow ya huko Urusi. Kwa hiyo ni jinsi gani unaona Yanga ipo vizuri kwenye mawindo ya wachezaji wazuri. Ndio maana nasema kila wachezaji wazuri wanapatikana Yanga. Hata timu zingine zinatusumbua sana kutoka nje, zinataka wachezaji Yanga. Kwa hiyo nasema mwalimu anamuingiza kwenye mfumo Kennedy, na Kennedy akishaingia kwenye mfumo Nafikiri ataanza kufunga magoli, itakuwa ni hatari sana.
Ushindi ambao Yanga wanaupata katika mechi mbili za mwisho za ligi, wananchi wengi wana mashaka na kikosi chao vile ambavyo kinacheza na matokeo ambavyo yanakuwa ni goli moja moja. Wananchi wengi wanapata mashaka na kuona Yanga hii kweli kimataifa tunaenda kufanya nini, tutafanya nini ikiwa huku tunapata shida kama hivi? Watu wanaona kabisa kuna pengo ambalo lipo hapo. Akili Makame, unazungumziaje hii ushindi ambao mnaupata na wananchi vile ambavyo hawaridhiki, wanatoka kwa Mkapa, unaona kabisa hawakuridhika.
Kwangu mimi naweza nikasema tunatofautiana mawazo, kila mtu ana uelewa wake, kila shabiki ana uelewa wake. For me naona kama hakuna tatizo kabisa Yanga kushinda goli moja. Tumeshinda goli moja mechi nyingi sana nafikiri. Tulishinda mechi moja dhidi ya KMC, tulishinda goli moja dhidi ya Tanzania Prisons. Nafikiri tulishinda goli moja dhidi ya Ihefu, tumeshinda goli moja dhidi ya Mtibwa, tumeshinda goli moja dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo sioni kama kuna, tulishinda pia goli moja dhidi ya Geita Gold, tulishinda goli moja dhidi ya Kagera Sugar. Kwa hiyo sioni kama kuna tofauti, timu ni ile ile ambayo imeshinda goli moja mechi nyingi. Kikubwa kwenye ligi, ligi ni marathon. Kwa hiyo kama ni marathon, unaweza ukaanza kukimbia kidogo kidogo ukamalizia sana, au unaweza ukakimbia sana ukamalizia kidogo. Ni wewe utakavyopanga. Yanga ina mashindano mengi. Ushaelewa? Leo hii Yanga inapokwenda kukutana na Ruvu Shooting, hesabu kubwa ni pointi 3. Kabla magoli yatafuata tu, kama yatakuwepo sawa. Lakini tunahitaji pointi 3 ambazo tulizifanikisha dhidi ya Ruvu. Tulivyocheza na EF tulikuwa tunahitaji pointi 3 ambazo tulizifanikisha kwa EF. Kwa hiyo muhimu ni pointi 3. Magoli, chenga, pasi ni mbwembwe tu. Unapokuwa na mechi nyingi sana ni bora ukapata hata kile kitu kidogo kuliko kutaka kikubwa ambacho utakuja kukosa kitu kidogo tena. Kwa hiyo tuna balance nguvu. Kama tumeshamfunga goli moja afu tunaweza kujilinda, why tuendelee kutafuta magoli 7? Tunashinda goli moja, tunajilinda, tunaamini ukuta wetu, tunaamini golikipa wetu, yani defense yetu yote tunaiamini. Kama tukipata goli moja, sisi kwetu tunaweza tukapata ushindi. Tatizo liko wapi? Haturuhusu mabao, ndo timu iliyofungwa mabao machache zaidi NBC. Kwa nini tuwe na pressure wakati ukuta wetu unaweza kulinda? Hii pia tuwasifie Yanga, imecheza mechi nyingi bila kuruhusu bao. Ni sifa kwao. Yes.
Feisal Salum Feitoto ni mchezaji ambaye alizungumzwa sana hivi karibuni baada ya vurugu zake na Yanga, wananchi kuwa ya kuridhisha, japokuwa mnapata ushindi, kuna nafasi ambayo inaonekana inapea kabisa ya Feisal Salum. Hii mwananchi vipi?
Hapana, sio kweli. Yanga ni timu kubwa. Pia Feisal ni mchezaji mkubwa. Kiukweli kwa sasa hivi Feisal anahitaji Yanga. Hata Yanga pia inamhitaji Feisal. Alikuwa ndani ya malengo ya Yanga. Na Feisal pia alikuwa ndani ya timu ya Yanga na malengo ya Yanga. Mwanzo wa msimu hakuna mwana Yanga aliyetegemea kama labda Feisal angeweza kuondoka katikati ya msimu. Lakini ndio imeshakuwa, ametafutwa mchezaji mwingine ambaye amerecover nafasi yake, Mudathir Yahya. Basi hawawezi kulingana. Mudathir ana vitu vyake, anapokuwa na mpira anakuofa vitu vyake, anapokuwa hana mpira anakupa vitu vyake vingine. Feisal akiwa na mpira ana vitu vyake, asipokuwa na mpira ana vitu vyake. Kila mchezaji ana mazingira yake. Kwa hiyo siwezi kusema Mudathir anacheza kama Feisal, siwezi kusema Feisal anacheza kama Mudathir, ila kwa sababu ni wote ni wachezaji. Ana umuhimu ndani ya Yanga Feisal, kwa sababu leo hii akitoka mtu akikataa uwezo wa Feisal, sio kweli. Tunamhitaji, ndio maana alikuwa Yanga. Lakini pia hata yeye katika karia yake ya mpira anahitaji Yanga ili aende mbele zaidi. Sioni kama ni sahihi anapokuwa nyumbani mchezaji kama Feisal. Leo inauma, lakini kwa sababu kupanga ni kuchagua mwenyewe. Kwa hiyo yeye ndo amechagua maisha hayo. Okay, kila mtu ana maamuzi katika maisha yake. Yeah.
Juzi CEO wa klabu ya Yanga Andika barua ya kumhitaji Feisal arudi Avic Town kwenye mazoezi, na akiambatanisha na maneno akisema kwamba wanaelekea kwenye michuano ya kimataifa, ni mchezaji ambaye anategemewa zaidi kwenye michuano hiyo. Ni kwamba Yanga bila Feisal mambo yatakuwa magumu.
Nimelifafanua vizuri. Yanga inamhitaji Feisal, pia Feisal anahitaji Yanga. Feisal ana nafasi kubwa sana ndani ya kikosi cha Yanga kwa sababu alikuwa kwenye malengo ya timu mwanzo wa msimu. Imekuwa ni ghafla. Anahitajika, lakini sasa itakaposhindikana ndio maana tumeweka backup ya usajili wake kwamba yupo Mudasiri ya haya basi atacheza mpira. Kwa hiyo ila ikishindikana ni maisha tu ya mpira. Aende anakoenda kama sasa aliko. Yanga itaendelea kwenda mbele. Haimaanishi mchezaji mmoja akiondoka timu itasimama. Shughuli za mpira zitaendelea, shughuli za matokeo zitaendelea, na ubingwa kulisaka taji la Tanzania itaendelea. Hata pia club huko tunakoenda kwenye kombe la CAF huko, kwenye michuano mikubwa hiyo ya shirikisho barani Afrika, tutaenda kupambana pia hata bila Feisal.
Okay. Wananchi, sakata la Bigirimana, mmeshindwa kuvunja mkataba wa Bigirimana?
Sijajua kama sielewi, yani kiukweli. Nikizungumzia habari nisiyoielewa ndakuwa nakosea sana.
Hujasikia habari kama Bigirimana kama anataka hivi fedha zake, mradi akaendelea na mambo mengine baada ya kuona kwamba Yanga hawampi nafasi na yeye hapati na Yanga pia hawana imani na yeye.
Hapana, sijasikia.
Bado mna imani na Bigirimana?
Anajua ball. Yeye ni mchezaji pekee aliocheza pale katika ardhi ya Malkia. Yes, amecheza pale Newcastle, timu hatari. Ukienda kwenye jengo la Newcastle, ukiingia pale klabuni, moja kati ya picha ambazo ziko mwanzoni kabisa ni picha ya Gael Bigirimana, yupo pale. Picha kubwa kabisa. Wale ndio mastaa ambao wamefanyia makubwa sana Newcastle tokea imeanzishwa. Yupo yule shujaa Gael Bigirimana. Hawezi kusaulika pale katika uwanja wa Newcastle.
Kwa inaelezwa kama sasa hivi shughuli imekwisha, anakula hela ya Yanga. Tuna Yanga wanang'ang'ania kuvunja mkataba, lakini mambo yamekuwa magumu.
Sina uhakika. Sijajua chochote, sielewi.
Okay, naona Makame kama unatukwepa kwepa hivi, lakini tuingie hapa. Bwana, unaonaje mtu anapomfananisha Baleke wa Simba na Musonda? Wakakwambia Baleke wa Simba mechi moja anaweka kambani, Musonda mechi mbili hakuna kitu ambacho amekiweka nyavuni. Hii Makame unaionaje?
Mtu anayefananisha Baleke na Musonda, kufananisha sio dhambi. Lakini hizi timu zinaposajili, kila timu inakuwa na malengo yake na mchezaji. Ukiangalia Yanga na Kennedy Musonda ni kwamba Yanga tumemsajili Kennedy Musonda sio mchezaji wa malengo ya muda mfupi. Musonda amesajiliwa Yanga kwa malengo ya muda mrefu. Ushanielewa, ndio maana hata umri wake ni mdogo. Lakini ukiangalia usajili zinazofanyika na Simba ni wachezaji wa malengo ya muda mfupi. Ushanielewa? Kama ni mchezaji wa malengo ya muda mfupi, ukifika lazima uwake, kwa sababu wewe inatakiwa uje ushindane na timu iliyofanikiwa. Ujue Simba anaikimbiza Yanga. Kwa hiyo anapofika pale mchezaji anaambiwa kabisa, sisi tunamkimbiza yule, sawa, lakini sisi tunakimbia. Mchezaji tunapomsajili tunamwambia kaa kwanza pembeni, tutakapozidiwa hizi mbio, adui akisogea inabidi ufanye 1 2 3 4. Kwa sasa tunakuelekeza namna ya kushika silaha, namna sehemu za kujificha, sehemu za kukimbilia utakapozidiwa. Ushaelewa? Ndio mbinu tunazomuonesha, mbinu za kivita Kennedy Musonda. Lakini hawa wenzetu kwa sababu wanapigwa, ni lazima akifika hakuna mafunzo, lazima ushike mtutu ushambulie. Sasa katika kushambulia ni wengi, unaweza ukashambulia, unaweza ukampiga mmoja risasi. Kwa hiyo ndio wanachokifanya Simba, wachezaji wa malengo ya muda mfupi. Simba inahitaji striker, sawa. Kwa akifika lazima acheze na lazima afunge ili aweke imani. Lakini Yanga tunahitaji kuongeza nguvu kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo ataendelea kupambana yule ambaye yupo ana nguvu, akizidiwa sasa ndo tunamuongeza huyu. Kabla hajaingia kuongeza, tunampa mbinu za kivita. Ndio hizo mbinu. Kwa hiyo Musonda anaingizwa kwenye mfumo wa mwalimu Nabi ili akianza kufunga afunge kupitia mfumo wa mwalimu.
Hatutaki afunge kupitia kwa mfumo wake na akili yake binafsi, kwa sababu siku akija kukosekana, je, atafunga kwa mfumo? Mwalimu atamchezesha nani ili afunge? Kwa mwalimu anataka mchezaji afunge kupitia mfumo wake. Sijui umenielewa? Mwalimu anamuingiza Musonda, akianza kufunga ataanza kufunga kwa mfumo wa mwalimu. Baleke amefunga goli kwa mfumo wa nani? Haya ndo utasikia kuna mchezaji mkubwa kuliko timu. Simba inawakuta sana. Chama amekuwa mkubwa kuliko timu kwa sababu mambo kama haya. Mwalimu hana nafasi ndani ya timu. Mchezaji mfumo wake ndo una nafasi ndani ya timu. Chama anaamua anachotaka ndani ya Simba. Achezeshe timu iende slow au timu ikimbie, timu ipige chenga. Mwalimu anachokifundisha na mpira unacheza Simba tofauti. Mwalimu anachokifundisha na anacheza Yanga ni sawa sawa. Ushanielewa hapo sijui? Hauwezi kukuta Yanga kuna mchezaji mkubwa kuliko timu. Ila Simba kuna mchezaji mkubwa kuliko timu. Leo akosekana Chama kwenye mechi ya Simba ni msiba. Na ndio maana makocha akija wanamkataa Chama bwana, sisi hatutaki ucheze hivi. Cheza kwenye mfumo huu na huu na huu. Chama anasema mimi ndo najua nacheza hivi na hivi na hivi, nipo toka kitambo na nakubalika. Matokeo yake inakuwa kama yaliyomkuta Robertinho. Kocha Chama akasema, je, mnanichagua mimi au huyo kocha? Kama akiwepo huyo kocha siji mazoezini. Chama hajaja mazoezini, hajaenda. Chama hajaenda Dodoma. Mpaka mwalimu ameondoka, Chama ndo amekwenda mazoezini. Hii inadhihirisha kabisa ni wazi sasa, iko rasmi. Chama ni mkubwa kuliko Simba. Na mwalimu ukiingia kwenye mfumo wa mchezaji, siku ukimkosa, ukileta mfumo wako, utaonekana mfumo wa ovyo.
Unataka kusema Robertinho kaondoka kwa sababu ya Chama? Mbona taarifa imekuja imeambiwa kwamba anarejea mwisho wa mwezi.
Robertinho amekataa kuingia kwenye mfumo wa Chama. Robertinho alitaka Chama aingie kwenye mfumo wake. Alivyokataa, Robertinho safari imemkumba na Simba wakaona hawawezi kumlipa hela kwa sababu wale hawajamlipa bado hela yule Robertinho. Wamempa hela ya kula, ya matumizi madogo madogo, ya kununua suruali. Nisikia wamempa suruali za mgunda akakataa. Sasa sijui hivyo huo utakuwa utani. Kocha anasema mimi nataka niende shopping. Wanakwambia suruali zipo, kapewa suruali za mgunda. Kabeba mabegi yake na suruali yake ila mkanda wake ule nduki. Kwa sababu yeye aliomba hela angalau aende shopping, aache kuvaa majezi ya Simba muda wote. Simba wakamwambia nguo zipo special kwa ajili yako, zikatolewa suruali za mgunda sui 5. Kocha akaona hapa hela hamna, kaamua kutimka. Kwa hiyo sasa hivi Simba wanachokifanya wanabembeleza kidogo kidogo na wanajichanga pia. Gari washauza, watauza jengo sasa hivi. Muda wa kuchukua kodi umefika, mwezi huu watachukua kodi pale. Wamepangisha jengo lao. Ya, wamelipangisha pale, wanaweza wakachukua kodi mwezi huu. Kwa hiyo wakipata hela ya kodi, Simba watamtumia Robertinho, anaweza akarudi. Kama wakimtumia hivyo vichenchi. Kwa sababu magari yote wameuza sasa hivi, hawana gari. Inasikitisha timu kama ile inakosa gari. Alafu lawama Ahmed Ally anakuja na yule Murtaza Mangungu, wanakwenda kutupia lawama waamuzi, wanakwenda kutupia lawama bodi ya ligi, wanakwenda kutupia lawama timu zinazocheza na Simba kwamba wanachezea wachezaji wao lafu wanaumia. Kumbe matatizo wanasababisha wenyewe. Haiwezekani Costa inobeba watu 25, lakini Simba wanaingia wachezaji, yani timu nzima inaingia kwenye Costa moja, watu 60 wanapanda Costa moja. Hebu fikiria urefu wa wale wachezaji wa Simba wanakwenda kupanda kwenye Costa moja watu 50. Hivi unadhani wasipate injury? Wanapata injury kwa kujitakia, kwa sababu hawana basi. Costa ya watu 20 wanapanda watu 50 mpaka 60, makocha watano, sui madokta, benchi la ufundi, ndo wao wote. Ukija kuchanganya wachezaji wa akiba na wanaoanza, Na wengine staff wanapanda kwenye costa moja. Hii inasikitisha, wachezaji wataendelea kuumia kwa sababu ni lazima wanunue basi. Wakitaka waje wakodi basi yetu sisi lipo, tutawasaidia, wamuombe GSM tuwape basi la Yanga Princess lipo, kuliko timu inapanda costa injury nyingi.
Tumeona mtani wako amepata mechi za kujipima nguvu hapa karibuni. Alienda Dubai akapata mechi mbili, moja ilikuwa ni kubwa sana na CSKA Moscow ya Urusi. Akarudi hapa Tanzania akacheza mechi mbili za ligi, amefuatwa tena na Al Hilal ya Sudan. Wanakwambia Simba ni timu kubwa na ndio maana anapata mechi kubwa. Yanga mpaka sasa hivi hajapata hata mechi moja. Umeona hata Ibenge amekuja jana anakuambia kwamba Simba moja kati ya timu kubwa na ndio maana pia amekubali kuja kucheza nao, amekubali mwaliko wao. Hii vipi?
Ni kwamba Simba anacheza mechi nyingi za kirafiki, anakusanya hela angalau za kusafiria hata kwenda mikoani, kwa sababu timu haina hela. Ni lazima ucheze mechi nyingi za kirafiki ili vile viingilio wanachukua wanaweka mfukoni, vinawasaidia viingilio katika mambo yao mengine. Huo ndio kweli. Mimi nawaambieni, Simba anacheza mechi nyingi za kirafiki apate hela angalau hata kusafiria kwenda mikoani. Niliwahi kuongea miezi mitatu nyuma, nikasema Simba itabidi iache kupanda ndege haraka sana kwenda mikoani, inatakiwa itumie basi. Basi lenyewe hawana. Wanachokifanya, wanacheza mechi za kirafiki, wanadunduliza. Baada ya hapo wanakuja kupanda ndege, wanatambiana na Yanga. Sasa hivi wanakusanya hela za kwenda kucheza kimataifa. Nauli. Timu haina hela ile. Hakuna kitu chochote walichonacho. Kwa hiyo wakipata vile viingilio, wakichanganya na vya NBC ligi kuu, watakopa na kidogo. Wakikopa na GSM wanaweza kuongea milioni 5, milioni 7. Wanaongezea, wanakwenda, wanasafiri, wanakwenda kucheza mechi. Hiyo ndo ngao ya Simba sasa hivi. Ndo kula yao, ndo safiri yao. Wasipocheza mechi za kirafiki, timu inakufa.
Wanakwambia Simba ni kubwa na ndio maana wanapata mechi hizo. Yanga haijulikani na yoyote, ndio maana hamna hata timu kubwa ambayo inakwambia kwamba tunataka mechi ya kirafiki na Yanga.
Sisi kwanza tuna mifumo yetu kama Yanga. Tutakuwa na pre-season mwanzoni mwa msimu. Kocha wetu ni yule yule. Tutafanya mazoezi, timu itazoeana, mwalimu ni yule yule. Baada ya hapo yatakapoanza mashindano ni mashindano tu. Yanga kama Arsenal, Yanga kama Real Madrid, hauwezi kukuta katikati ya msimu inatoka inaenda sui wapi kacheze mechi za kirafiki wapi, ushaikuona? Si unajua Yanga inaendeshwa kisasa. Hizi timu ambazo zipo kizamani kama Simba zina matatizo hayo. Na sisi hatuwezi kukubali kucheza mechi ya kirafiki ambayo haina sababu kwetu. Timu ni kubwa, tunaamini ni kubwa. Simba kila mwezi inatumiwa kocha. Ndio maana ina pre-season nyingi kuliko makombe waliochukua ndani ya miaka 5. Simba wana pre-season nyingi kuliko hata wachezaji waliowasajili. Hii ni timu ya ajabu. Makocha wanasajiliwa, wanafukuzwa kwa mechi mbili mbili. Zoran Maki alicheza mechi mbili. Huyu nani Robertinho kacheza mechi mbili katimliwa. Wamwachie timu Mgunda ambaye wanampangia kikosi, wanampangia nani wa kutoka, wanampangia nani asitoke. Sasa hivi wanakuja Al Hilal, kocha Mgunda pre-season. Ile Dubai pre-season alikuwa kocha Robertinho. Kule Egypt alikuwa Zoran Maki. Upuuzi mtupu. Hamna chochote anachokifanya. Ule ni upuuzi. Yanga hatuwezi kufanya upuuzi wa namna ile. Sisi tumeingia Afrika kushindana, tumeingia Afrika sio kufika robo finali. Tumeingia Afrika kwenda kutafuta kombe la Kafu tuje nalo Tanzania. Tunataka kuwa timu ya kwanza kuleta kombe la Kafu nchini Tanzania. Kwa mara ya kwanza hakuna timu ambayo imewahi kuleta kombe la Kafu nchini Tanzania. Yanga tunataka tuwe timu ya kwanza, tutaleta hilo kombe hapa. Hatuendi kuchukua robo finali. Robo finali utaiweka kwenye kabati? Ni ushamba kufurahia robo finali. Sisi Yanga tukitolewa robo finali tunalia.
Huoni kama mechi za kirafiki zinawajenga zaidi Simba kwenye michuano ya kimataifa?
Hakuna urafiki kwenye michuano, hakuna urafiki kwenye michuano ya kimataifa. Fanya urafiki na hao urafiki, lakini hakuna urafiki kwenye michuano ya kimataifa. Ile michuano haijaribiwi na mechi za kirafiki. Trust me. Ile michuano ni namna ulivyojiandaa na uwezo mkubwa wa wachezaji wako.
Kama hauna wachezaji wenye uwezo mkubwa, hauwezi kuchukua lile kombe la Afrika. Kila mwaka utaishia robo, utaishia nusu, utaishia robo, utaishia nusu. Sisi tutakwenda kulibeba mazima. Yes.
Yanga mpaka sasa hivi hawana mechi yoyote ya kirafiki ambayo wanacheza na Dar City, wanakuambia mara Fountain Gate. Hii itawasaidia nini hasa?
Itatusaidia kufika kama tulivyofika makundi. Sisi tumekwenda makundi, hatujawahi kucheza mechi ya kirafiki ya nje. Mpaka sasa nakwambia tuko makundi, tunaongoza ligi ya Tanzania. Hatujacheza mechi ya kirafiki yoyote ya nje. Azamu alikwenda kucheza mechi ya kirafiki na TP Mazembe. Yuko wapi? Kimataifa hayupo. Kwa hiyo ni imani tu, yani kila mtu anafanya kitu anachokiamini yeye ambacho anaona kitamsaidia. Siwapingi sana, lakini kwetu Yanga sisi tunaona huo ni upuuzi mkubwa. Hatutegemei kuona mechi za kipuuzi puuzi kama hizo.
Okay, leo wametambulisha CEO mpya, mtendaji mkuu wa Simba Sports Club baada ya Barbara Gonzalez kung'atuka. Inakuwaje ndugu yangu? Upande wa pili wanatambulisha sana.
Hiyo ndo kazi yao. Hiyo ndo kazi yao. Sisi tumetulia. Najua wanafanya, wanajitafuta kwa sababu timu haina hela. Ukiona mpaka Babla amekimbia, ujue timu ina shida. Wanatafuta watu wa kutiatia huruma wenye njaa, ndo wanakuja wanawatambulisha. Kwa mfano huyo wanaosema CEO ana sifa yoyote ya CEO.
Anaitwa Imani Magula.
Yule ni mlinzi. Watu wanamjua, dunia ndogo hii jamani. Mlinzi yule wamkague vizuri, ana elimu ya CEO, yule ni mlinzi. Mtakuja kuniambia CEO alikuwa Babla tu.
Wanakuambia kwa CEO huyu ambao Simba wamemtangaza, Simba atakuwa fika mbali zaidi.
Simba hawatakuja kupata CEO mwenye uelewa, mchapakazi kama Barbara Gonzalez.
Barbara, nyinyi si mlikuwa mnamkataa wananchi?
Shekhe yule Babla hatari, yule Babla hatari.
Au ilikuwa maneno tu yale?
Yule mwanamama ana mipango. Ana mipango mingi sana. Yule angekaa msimu huu angeweza kuifikisha mbali sana timu yake, lakini hawa wanaokuja hamna kitu.
Tuseme wananchi mnaweza mkamvuta hata Barbara.
Babla hatuwezi kumvuta, lakini mtu anayepiga kazi unamuona kabisa anapambana.
Anafanya kazi, anapambana. Sasa vipi, nafasi ipo upande wenu kule ya Barbara?
Hapana, hamna nafasi. Hakuna nafasi. Ila yule ndo alikuwa CEO ambaye hawezi kupatikana ndani ya klabu ya Simba. Barbara Gonzalez, yule mwanamama anapiga kazi. Yule yule hatari yule. Yaani ukimwacha Senzo Mbatha Mazingiza, yule ndo anavaa viatu vya Senzo.
Tuseme Simba wamepuyanga.
Wamepuyanga sana. Sio kama wamepuyanga, timu haina hela. Babla mlembo hawezi kukaa sehemu akaanza kulialia. Shida kibao kila siku marage, atakula marage Babla. Ila huyu alokuja na nadhani huyu alokuja huyu ndo ataendana naye kwa sababu ana njaa. Yes, hata alikotoka njaa kali.
Bwana Makame, shukrani ndugu yangu.
Poa poa.